Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Ili tupeane nafasi ya maswali tuweze.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول المصنف رحمه الله تعالى عليه رحمة واسعة: حكم لبس دبلة الخطوبة، وهل الخاتم سنة؟
Naam, ndugu zangu Waislamu, tunasoma hili darasa letu la leo fupi ili tupeane nafasi ya maswali. Kabla sijasherehesha hilo mesoma kijana wangu, acheni tabia ya kuigia igia hao ambao watuchangii dini. Sisi tuko na kiigizo bora ambacho ndio tunatakiwa tuigie. Ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acheni kuwa mnaigiagia hao. Msifanye vitu ambavyo umeviona tu wao wamefanya na ukafanya. Wana mila yao na sisi tuna mila yetu. Sawa jamani, tumuigie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako Waislamu wana tabia ya kuigiaigia. Ameona tu kafiri kafiri kafanya hii na ikafanya. Shekhe hapa anatuambia hukumu lubsi dubla. Dini inasema nini kuhusu wale vijana na wale mabinti wanaovaa pete wakati wanaoana? Kifaransa chenu mnaita alliance. Kuna ule upetepete wanajua kisi wanavaa kana kwa kamvingirisho na wanavaa kwenye hichi kidole hichi, kama sikujidanganya. Unamkutana Muislamu anakuja kusali na yeti amevaa alliance. Msianze kumchomoa hapa, maana unajua watakuwa wamo tu. Ukamuuliza, ulitoa kwenye sunna, Mtume alifanya hivyo? Na kuna wale wanaenda mbali, anaona mwafa ya dhahabu. Subhanallah, wakati dhahabu ni haramu, ni haramu kwa mwanaume, hata ikiwa ni jino ni haramu, hata ikiwa ni saa ni haramu, ikiwa ni sheneti sasa kwa mwanaume ndio haramu kabisa, au gurumeti kama wanavyoita haramu. Kwa hiyo dini imetukataza kuwaigiaigia hao, eti na vile nataka kumuoa mke wangu, mchumba wangu, wanatakaje ule upete wanapanaga kabla hajamuoa, mnaita nini? Hapana, alliance ni wakati wa kuoa, fiansae wanaita pete ya uchumba. Astaghfirullah alazim. Yaani vitu vya kijinga kijinga. Eti fiansae hiyo sijui watu wanaitenga kidole gani. Alafu na wenye vitu vyao wajinga, maana wapo akiona tu kidole cha mwenzake anajua mchumba wa watu, anajua. Na akiona kale ka alliance mke wa mtu. Lakini la ajabu, na huyo mwenyewe na alliance, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, kama ni mzinifu anazini na anaziniwa na ameivaa. Kwa hiyo dini imetukataza huyo ujinga, na wengine wanamuona kabisa luzima luzima ameinueti, nitamvisha nitamvisha, astaghfirullah. Yani vile vile na kule, maana wao kule kwenye kanisa ule nani kiongozi wao wa dini ndio wakati mwingine anachukua anamkabidhi, kama ni mwanaume anasema mvike mwenzako. Alafu unakutana kuna mashehena wako na hizo tabia pia. Shekhe, niko na alliance nataka kumvika, unasemaje shehe? Hakuna tatizo. Astaghfirullah alazim. Inna hadha alilmu dinun. Jamani, haya mawaidha tunawatolea, haya madarasa, hizi ndio dini. Fandhuru amman takhudhuna dinakum, kuweni makini, muwachakachue, muwatizame wanani mnatakiwa mchukue kwa elimu. Sio kila ambaye anazungumza lazima mumsikilize. Kuna wengine wanawaharibu kwa dini, haikubali. Sasa ngoja usome hadithi usikie, ili tupate faida. Naam.
نعم. عن ابن عباس رضي الله عنهما
Abdullah ibn Abbas, swahaba maarufu anajulikana.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل.
Naam, Abdullah ibn Abbas, swahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema siku moja msikitini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam raa, Mtume aliona nini? Khataman, aliona pete, Min dhahabin, ya dhahabu, fi yadi rajulin, kwenye kidole cha mmoja miongoni mwa maswahaba wake, pete ya dhahabu. Mtume alipopiga jicho akaiona, maana wao wengine mikono wanaanza kurudisha nyuma. Alipoona Mtume akafanya nini? Na hapa kuna faida. Mtume wetu Muhammad baada ya kuiona alimuita yule kijana, akamwambia njoo. Kijana akasogea, hajui kwa nini Mtume anamuita. Alipofika fanazaahu ar-rasul, Mtume hakumwambia kuoa. Mtume ndo alichukua mkono ule kijana akaikokota yeye Mtume, kisha akaitupa chini. Na hapa kuna faida. Tuko na hadithi taghyirul munkar, ina maratib tatu. Hadithi ambayo kila Muislamu anaijua, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona baya ovu aliondoe kwa mkono wake. Fa illam yastati fa bilisani, kama hawezi alikemee kwa ulimi. Fa illam yastati sinajulikana kwenye nafsi. Sasa hii martaba ya kwanza hii kwa mkono, aliondoe kwa mkono wake, hii ni wajibu, ni obligatoire kwa kila ambaye ni kiongozi. Unaingia kwako, una watoto, una mke, alafu katika kuingia, bahati nzuri unamkuta kijana wako katoka huko. Maana vijana wetu wengi alhamdulillah, kuna wako Ulaya, Mungu awabariki awafungulie. Kuna wenye wako Dubai, Allah azidi kuwafungulia na awape zaidi. Semeni amini, acheni roho mbaya. Kuna wenye wako Sauza, Allah azidi kuwapa pia. Sasa kuna wengine wanakutana tu amekuja, yeye anadhani ndio kizungu kimemuingia na kigurumeti wapo kuja amevaa gurumeti hapa. Kuna mwingine unaona amechelewa amevaa kisheni, na wengi wanavaa hivi minyororo meupe. Na kuna mwingine unamkutana tu labda ameingia pengine na kikwafe kwafe cha ajabu ajabu. Sasa na wewe ndio baba wa nyumba, na wewe ndio kiongozi. Ukishamuona tu kuna kile kisheneti na wewe ndio kiongozi. Hakuna kumwambia mwanangu, hakuna. Kaka njoo. Shafika tu pale unamdaka pale mshingo pa. Atakupiga eh? Mbona mnaguna? Atakufuza eh? Atafanyaje? Atafanya nini? Hilo litabaki hapo hapo. Wewe ndio kiongozi, na ndio hiki alifanya Mtume fanazaa, kwa sababu Mtume ndio kiongozi. Na wewe kwako, sio mtoto wako anafanya kitu unamtolea mawaidha, wewe unaona. Na kuna wakati unatoa mawaidha unasikia mke wako waache, wakikua watabadilika. Ndio watoto wa leo. Astaghfirullah alazim. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'iyati, wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alicho kichunga. Mtume kwenye hadithi akasema, warajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ul anhum, na mwanamume ni mchungaji wa familia yake na Allah atamuuliza kuhusu wao. Kwa hiyo unaing'oa, maana hii biadi ni kwa kiongozi, na ndio hicho alikifanya Mtume wetu Muhammad. Mtume akatoa akaivugumiza chini. Na mkumbuke msikiti wa Mtume ulikuwa hauna tapia, hauna kapeti, kwani michanga, akaitupa chini. Baada ya kuitupa akasema nini?
وقال:
Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, naam,
أيعمد أحدكم إلى جمرة من النار فيجعلها في يده.
naam, hivi mmoja wenu anaweza akaridhia na akakubali Allah subhanahu wa ta'ala ampe kakijinga kamoto akaweke akavae kwenye mkono wake au kidole chake, alafu akae anatembea nayo, yuko anaungua. Yaani kwa lugha nyingine, kuvaa pete hiyo ya dhahabu kwa mwanamume ni kama umevaa kijinga cha moto, maanake ni adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo Mtume akauliza, mmoja wenu anaweza kuridhia avishwe kijinga cha moto kisha akawa anatembea nacho? Wote wakajibu kusema la ya Rasulullah, kila mmoja hapana. Baada ya kusema hapana, basi Mtume akajikalia kimya, akaendelea na shughuli zingine. Baada ya hapo akatoka akaingia zake kwake. Alipoingia kwake, maswahaba wengine hakuna hata mmoja aliokota ile pete, pete ya dhahabu, bali wakamwambia ule jamaa, Chukua pete yako. Ikra wala.
طيب، فقيل للرجل
Faqila lirajul, wakamwambia jamaa,
بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ خاتمك،
naam, wakamwambia jamaa baada ya madhaba, baada ya kuwa mtume ameshaenda, wakamwambia nini?
خذ خاتمك
Khudh khatama, akachukua pete yako.
انتفع به.
Tazama jinsi maswahaba walivyokuwa na adabu. Wenzake wanamwambia khudh khatama, chukua pete yako, intafi bi, ili unufaike nayo. Dhahabu haitupi, haitupi dhahabu. Chukua pete yako ili ukanufaike nayo. Yaani kwa lugha zile za kinyumbani, si haramu kwako, basi mpelekee mama yako au mpelekee dada yako, kwake si halali. Okota utopeleke. Sikia majibu aliyojibu mwanafunzi wa Mtume Muhammad walivyokuwa na adabu. Huyu sahaba mwenye hiyo pete akajibu akasema nini? Qala la wallahi, akasema hapana, na hapa kwa jina la Mungu ha? La akhudhu abadan, sintaichukua kamwe. Kwa nini? Wakati mtume ameshaitupa chini, mtume anajua venye mimi sijui, kisha itupa hapo, ndo kheri yangu mimi, sio koti. Na wallahi hakuiokota. Allah waridhie maswahaba Mtume Muhammad. Sio vile vitoto vyenu, sio vile vitoto vyetu, labda umekivua umeificha ndani na kinaiba tena kinaipeleka. Si anafanyika hata shuleni. Direktora amemnyang'anya mwanafunzi labda nini, kama ni simu, kama ni nini, huyo mwanafunzi yani anarampe kwenda kuiba. Unategemea mwanafunzi anaweza kutokea kuwa mtu? Okay. Lakini wanasema la wallah la akhudhu abadan, kamwe, na hapa kwa jina la Mungu sintoichukua maadama mtume kafanya nini, kaitu, siwezi. Shekhe anasema hapa, Mungu awaridhie maswahaba. Kwa wengine wenyewe hawana imani, hawana mafunzo, angesema maadama ni halali kwa mke wangu, kwa nani, angechukua akampelekea, lakini wallahi aliheri. Ndugu zangu, nakuhusieni, acheni kuigia hao, acheni kuigia hao jamani, wallahi acheni kuwaigia. Mtume alisema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu siku ya kiyama utakuwa nao, utakuwa nao. Nampendaka sijui fulani fulani kafiri, utafufuliwa, utakuwa nao, ndio jamaa yako uliopeleka nini. Na ukimpenda mtume au maswahaba, almaru maa man ahabba, mja atakuwa pamoja na kipenzi chake. Allah, tunampenda mtume ya Rabbi, tujalie siku ya kiyama tuwe naye katika pepo Firdaus. Naam, soma hiyo sharti ndio.
نعم. قال الشيخ عند شرحه لهذا الحديث: يجوز أن يلبس الرجل خاتما من فضة،
Naam, inajuzu Muislamu wa kiume kuvaa pete ya argent ile nyeupe, umujumbu mkirundi, inajuzu mwanaume kuvaa, lakini hapana ya uchumba, hapana alliance, maana hiyo sio katika sisi. Ukivaa pete hizi za kawaida umeipenda na nini, ruhusa. Hapana zile wengine wanavaa za makondisio ya mapepo na vitu gani wewe ajabu ajabu, maana na hizo ziko pia. Unakuta mtu na vipete pete viwili vitatu, na akiingia chooni havitoi. Kwambia hii shekhe nikitoa anaweza kupotea hata njia. Huyo ni mshirikina huyo. Ukimsikia mnakwambia huyo ni mshirikina, sijui ni ya kazi, sijui ni ya hivi. Wako washirikina na wao wanajuanaga, akiziona hata mikono mwenzake anajua gangi huyu. Allah tulinde na hali kama hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama mmoja atavaa pete ya argent kwa sababu ya mapambo, mwanaume inajuzu. Naam, walakin
ولكن بشرط ألا يكون هناك عقيدة في ذلك.
naam, inajuzu kuivaa kwa sharti pasiwi itikadi potofu kama hizo nimesema, sijui navaa ndoo ya chance, sijui navaa ndoo ya kunilinda. Kisha kwa hivyo haijuzu. Lakini kama ni kuivaa kwa malengo ni mapambo, pendeze, inajuzu. Naam.
طيب، كما يفعله بعض الناس الذين اعتادوا عادات النصارى في مسألة
Naam, kama tunavyofanya wengine wajinga wale ambao wanaigia ada za Wakristo kwenye masuala tumesema ya kuvaa alliance ambazo wanazivaa wakati wa kuoana. Watu waache hiyo ujinga, maana hiyo dubla sio ya kwetu, hivyo ni miongoni mwa tabia za huko. Lakini ukivaa hiyo ya argent kwa malengo ya mubah inajuzu, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallam. Mtume alikuwa anavaa pete ya Mtume alikuwa anavaa pete ambayo alimtengenezea argent akitaka kupiga kashe, kwa sababu maswahaba walimuonesha kwamba wafalme waliokuwa zama zile, mfalme wa Persia ambayo ndo Irani ya leo na zile nchi, na mfalme wa Empire Romain wa Rome, walikuwa na wenyewe wanasema barua ikienda kama haina kashe wanachukua ni kama tract, haina thamani. Kwa hiyo lazima poe kashe ili ijulikane imetoka kwa nani. Walipomshauri Mtume, Mtume akawa amesema basi mtengenezeni pete. Wakatengeneza pete kwenye argent, hapa juu akaandika Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo alikuwa anaivaa ile pete, anatia ndani ya wino, kisha anashindilia kwa ile barua ambayo ameandikia yoyote katika mfalme, kisha naye wakishaininia, anafika anatoa ile pete anahifadhi. Alikuwa anaitumia tu kama muhuri. Kwa hiyo kama mtu utaivaa kwa malengo muayyana kinyume cha itikadi potofu, inajuzu. Alafu nabakia swali moja. Kuna mtu anasema, Shekhe, inajuzu mimi kuvaa pete ya argent kupendeza? Vile mwanaume anapendezaga kwa kuvaa pete. Tena unakuta kabisa naye anaenda mikono hivi, mwanaume taka kuolewa. La yajuzu. Maana ukivaa pete kwenye mkono wa kushoto utajistanji aje? Aje kwenye haja kubwa nani utajisafishaje? Aya, ukivaa kwenye mkono wa kulia wakati wa kula inakuwaje? Unaifua. Mbona kama ni karaha lakini. Ndio maana tuache kuigiaigia. Tuache kuigiaigia. La yajuzu. Acha dada zetu wavae sheneti za dhahabu, wavae meno. Wana wengine siku hizi wanatia katikati ya meno, wenyewe ndio wanajua hata na majina. Na kuna wengine waharibifu wameenda mbali mpaka kwenye ulimi wanatia. Wengine wanatoga mpaka kwenye juu ya macho. Subhanallah. Wakati sisi tunajua kwamba kisheria ni hapa na hapa. Kwa mwanamke ruhusa, waache wao, hata wakivaa kimnyororo kiunoni cha dhahabu, ruhusa, dini imewaruhusu. Lakini msiwi na tabia wanaume kuvaa sheni iwe ya argent ya nini, la juzu, au vikomo. Acheni na hivyo vitu, acheni kuigiaigia. Sisi tumuigie mtume wetu Muhammad. Sababu tuko na dini nzuri, dini ambayo Mungu alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini yetu ilikamilika na neema zake Mungu kwetu alitimiza, na Allah mwenyewe ndio alituchagulia Uislamu uwe ndio dini yetu. Allah, tunakushukuru kwa kutupa dini hii na tunakuomba sasa Mola wetu tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka duniani. Allahumma amin. Inshallah tuishie hapo. Tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.